Akizungumza na madiwani, masheha na watendaji wa halmashauri ya wilaya hiyo, Mheshimiwa Kitwana amesema serikali imebaini hali hiyo ambayo inakwenda kinyume na utaratibu wa matumizi ya eka na kupelekea kuzuka kwa migogoro ya ardhi. Aidha, amewataka watendaji hao kuongeza kasi ya ukusanyaji wa mapato sambamba na kubuni vianzio vipya ili kuiwezesha serikali kutekeleza vyema mipango yake ya maendeleo.
Ukijiona tu wewe kwamba mtu wa magumashi magumashi, basi sali kila siku, huyu bwana arudi wilaya ya Kusini. Kidogo mie sina uvumilivu na timu yangu hii, na tumedhamiria hasa kuhakikisha sasa masheha lazima wajitathmini. Suala la maeneo ya eka kugeuzwa kuwa nyumba, kujengwa nyumba, viwanja, wilaya ya Kati sasa limekithiri. Suala la watu kutumia misumeno ya moto wakishirikiana na masheha na baadhi ya watendaji, hili sasa masheha, naomba sana tuwe makini katika kulinda ardhi yetu ili itumike kwa mujibu wa ule utaratibu ambao uliwekwa na serikali.
Nao watendaji hao wamemwelezea kaimu huyo matatizo katika maeneo yao ikiwemo kutopatikana kwa uhakika wa huduma za kijamii za afya na maji safi.
Sasa kuna haja kama serikali ya mkoa kuzungumza na Wizara ya Afya, wajaribu kuona tuna shida gani huku na watushirikishe katika maamuzi. Lakini si hilo tu, hata kuwatumia maafisa wangu muda wote, na zaidi ya wiki 2 maafisa wangu siwapati hapa. Ni kweli kuna program chungu nzima huko, lakini sasa hapa wanafanya nini?
Kituo cha afya Kiboje Ghana, kwa kweli pale hatuna dokta. Dokta juzi tumeenda kwenye ziara hii yetu ya halmashauri kuhusu habari ya mambo ya ugatuzi, tumemkuta dokta mmoja tu kazongewa na watu pale. Kwa kweli kituo kile kiko hali mbaya, huwa hakina dokta.
Nikiripoti Subira Ame, ZBC.